Tuko ofisi za Simba, Simba HQ, tuko na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports, Ahmed Ally. Ahmed, jana draw imepangwa ya hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya Simba Sports wamepangwa na mabingwa watetezi wa michuano hiyo, Wydad Casablanca wa Morocco. Mnarudi tena Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Mlipokeaje taarifa hizi?
Ya, sisi kama Simba kwanza tulifurahi ama tumefurahi kuona tumepangiwa Wydad Casablanca. Wapo watu ambao wanahisi tumeogopa kupangiwa Wydad kutokana na ukubwa wa Wydad, lakini kutoka katika mioyo ya wanasimba wapenda maendeleo tunakiri ya kwamba tumefurahi kupangiwa Wydad. Tumefurahi kwa sababu tunakwenda kutimiza malengo yetu. Wydad ni mpinzani mgumu, ni mpinzani halisi, ni timu kubwa barani Afrika. Na sisi Simba malengo yetu ni kuwa wakubwa Afrika. Yaani tunahitaji baada ya miaka mitatu minne mbele huko, ukitaja vilabu vikubwa Afrika unazungumzia yani katika vitatu tutakavyovitaja Simba awe hapo. Sasa malengo haya ambayo tumejiwekea hayawezi kufikiwa pasina kucheza na watu kama kina Wydad, watu kama wakina Al Ahly, na sio tu kucheza nao, kucheza na kuwafunga. Sasa kwenye hatua hii ya robo finali ambayo ina drag attention ya watu wengi, unapewa Wydad Casablanca na unafanikiwa kumvua ubingwa, unafanikiwa kumtoa, maana yake ni kwamba inakuboost brand yako, inaongeza heshima yako, inawafanya watu waanze kukuogopa zaidi. Tukiifunga Wydad Casablanca, Afrika nzima itatingishika. Kila mmoja atajiuliza hili limewezekana vipi? Imewezekana vipi Simba kumfunga Wydad? Kwa sababu Wydad ni kubwa kuliko Simba. Kwa hiyo Simba akimfunga Wydad inakuwa ni story kubwa kweli kweli. Wakati watu wanajadili imewezekana vipi Simba kumtoa Wydad, ni nyakati hizo ambazo brand ya Simba inazidi kupenya katika mioyo ya watu, inazidi kupenya katika masikio ya watu, katika macho ya watu, na hatimaye lengo na dhamira ya kuwa timu kubwa Afrika linaenda kufikiwa taratibu. Kwa hiyo sisi kama Simba, kusema na ukweli, tunayo furaha ya dhati kukutana na Wydad Casablanca na tuko tayari.
Kwa ambavyo umeona kabla ya draw haijapangwa, mlikuwa mnamtaka nani pengine? Kwa sababu tuna hakika watani zenu wenyewe walikuwa wameshaweka wazi kwamba walikuwa wanamtamani Rivers. Bahati nzuri wameletewa, walikuwa wanamtamani. Kwa hiyo nyinyi katika zile timu nane, kwa maana zile tatu ambazo nyinyi mlikuwa mna uwezekano kukutana nazo, kwa maana Mamelodi Sundowns, Esperance na Wydad, mlikuwa mnatamani nani zaidi kukutana?
Kuna mashindano yamejaa vibonde wengi, kwa hiyo mnaweza mkakaa na kuanza kutamani ukutane na kibonde gani pengine, lakini kwenye Champions League hakuna kibonde, wote ni magiant. Katika timu nane ambazo zilikuwepo pale, wote walikuwa hakuna mwenye afadhali, kote ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Ukisema unamtamani Esperance, Esperance ni hatari. Ukisema unamtamani Mamelodi, Mamelodi ni moto. Ukisema unamtamani Wydad, Wydad ni moto. Ukisema unamkimbia sijui Wydad. Yaani, kwa hiyo ukitazama hakukuwa na sehemu ya kukwepea. Kama umeshawahi kuona kuna picha ya mti alafu kuna mtu yupo juu ya huo mti, juu yake kuna nyoka, alafu chini kuna simba anakusubiri. Kwa hiyo yani ukienda juu unakutana na nyoka, chini unakutana kwa hiyo ndo sisi hapo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna fadhali. Nini unachoamua kwenye mazingira kama haya? Unashuka chini kwenda kupambana na yule ambaye yuko chini, ama unakwenda juu kwenda kupambana na nyoka ambaye yuko juu. Ndio Simba tulifikia hatua hiyo. Kwa hiyo tukasema na yeyote aje, aje wa juu Wydad, aje wa juu Esperance, aje wa chini Mamelodi, Simba tuko tayari kucheza naye.
Ukiangalia kwa namna draw ilivyo, unaiona safari ya Simba nusu finali au ndio ile jamani tukakamilisha ratiba?
Lazima tukiri ya kwamba ni ngumu mechi yetu na Wydad Casablanca, na safari yetu ya kwenda nusu fainali vile vile ni ngumu, lakini inawezekana. Ni ngumu kwa sababu Wydad ametuzidi ubora, ametuzidi uwekezaji, ametuzidi experience, ametuzidi mataji ya Afrika. Simba dhidi ya Wydad Karata ya kwanza unampa Wydad. Na sisi Simba tunafahamu kwamba sisi ni second team kwa Wydad. Kwa hiyo tunapaswa kuingia kwa nidhamu kubwa tunapokwenda kucheza na Wydad. Tunapaswa kuingia kwa heshima kubwa tunapokwenda kucheza na Wydad. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunahitaji kutengeneza homework yetu nzuri ya kucheza na Giant. Unapocheza na mtu mkubwa zaidi yako, unapaswa kuandaa vitu vingi kwa ukamilifu wake. Nusu finali tunaiona, lakini ni ngumu. Ni lazima kuna vitu tufanye kwa 100% ili tuweze kufikia kwenye hiyo nusu finali. Ni lazima tuiandae timu kiufundi kwa 100%. Yaani siku ya kucheza na Wydad, kuanzia kwa Aishi Manula mpaka mchezaji wa akiba, wote lazima wawe fiti kwa 100%. Ikitokea mmojawapo hayuko sawasawa, maana yake Wydad watakuadhibu kupitia mtu huyo huyo mmoja. Wydad wana experience ya kutosha, wanajua kutumia udhaifu. Ni lazima management tuwe 100% wakamilifu kwenye kupanga kila kitu ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nusu finali mimi naiona, lakini nusu finali hii ina masharti yake.
Ambayo
Hayo masharti ambayo nimekutajia ya kwamba ni lazima muwe na ukamilifu wa 100%. Hawa ni Wydad Casablanca.
Raja Casablanca aliifunga Simba nje ndani, ambaye kwa sasa hivi ukimlinganisha Raja na Wydad, Wydad inafanya vizuri kuliko Raja. Draw ilivyopangwa kwa wachezaji, ulipata nafasi ya kusikia chochote na kocha anasema nini?
Unajua mpira yani huyu alifanya hivi kwa huyu, mara nyingi huwa hesabu zake hazina realistic. Ni kweli tulifungwa na Raja nyumbani na ugenini. Raja ambaye ni second team kwa Wydad Casablanca. Haitoi majibu ya moja kwa moja kwamba tukicheza na Wydad tutazidiwa kwa sababu tulizidiwa na Raja ambaye ni kibonde wa Wydad. Hii ni mechi mpya kabisa, Simba dhidi ya Wydad. Mechi ambayo dakika 90 za siku husika ndizo ambazo zitakwenda kutenganisha baina ya Wydad pamoja na Simba. Kwa hiyo ni lazima sisi kama Simba tuingie kwa umakini katika mchezo huu. Sijapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji maana draw ilikuwa usiku na leo sijakwenda kambini, lakini mimi naamini wachezaji wa Simba wanayo confidence kubwa ya kwenda kumface Wydad. Hizi ndizo mechi ambazo wachezaji wa Simba wanapenda kucheza. Unajua wachezaji wa Simba tuliokuwa nao kucheza cheza na hawa kina Ihefu Ihefu sijui nani, si pride yao sana, kwa sababu hata ukimfunga huna cha kujivunia. Yani unajivunia nini? Umemfunga mtu kama Yanga unajivunia kitu gani? Lakini ukimfunga mtu kama Wydad ndipo ambapo unapata sifa kubwa, na ndizo ambazo wachezaji wetu wanapenda kuona sifa kama hizo wanapata. Yani umemfunga Wydad unapata sifa, unapata maisha.
Wapinzani wenu wa Tanzania wa jadi Yanga wamefurahia sana kumuona Simba amepangwa na Wydad, kwa sababu wanaamini safari yake imeishia pale. Nafasi ya kupenya kwa Simba kwenda hatua ya nusu finali, yani kwa wengi wao mashabiki wa mpira na mashabiki wa wapinzani wanaona ni ndogo sana, kama ni asilimia basi ni 5 kwa 90. Wewe umepokeaje kuona mashabiki wa timu pinzani wanashangilia?
Furaha ya masikini ni kumwona tajiri amelala njaa. Sio na yeye atafute fedha awe tajiri, ni kumwona masikini analala njaa. Na furaha ya mtu mjinga, yani darasani, furaha ya mtu mjinga ni kumwona yule mwenye akili anafeli. Akitoka matokeo ya mtihani alafu yule mtu mjinga amepata, mfano amefeli, akisikia na yule wa kwanza naye pia amefeli, hapo yeye ndo furaha yake, atakwambia kifo cha wengi harusi. Kwa hiyo hiyo ndiyo furaha ya mtu mjinga na ndiyo furaha ya masikini. Waache wafurahie, sisi haitusumbui chochote. Sisi Simba tunaangalia malengo yetu. Ni kweli tunakutana na mpinzani mgumu Wydad Casablanca, na hata akitutoa Wydad Casablanca hatuna cha kujilaumu. Tumefanya vya kutosha, tumekutana na mtu ambaye ametuzidi zaidi, lakini hatutakubali kinyonge. Ni lazima twende tukapambane, ni lazima twende tukaipiganie Simba. Tunataka kuandika historia mpya barani Afrika ya kumtoa Wydad Casablanca, na inawezekana sana tukienda kupambana vilivyo. Kwa hiyo wanaocheka ya kwamba tumepangiwa Wydad, Kama ambavyo nimekueleza, ni furaha za makundi hayo mawili, na sisi kama Simba tumefurahi kupangiwa Wydad kwa sababu ni kipimo sahihi kwa upande wetu. Ni watu ambao tunaamini tunawamudu, tukienda kukaza, tukienda kucheza kwa discipline ya kutosha, nusu fainali ile pale. Lakini hata kama tukitolewa na Wydad, hatuna wa kumlaumu, tumefanya vya kutosha, tumetolewa na aliye juu zaidi, tunakwenda kujipanga upya.
Mara baada ya Watanzania kuonekana wakishangilia, mashabiki wengi wao wameingia unyonge hivi kiasi kwamba wengine wanasema inawezekana mechi ya hapa nyumbani watu wasijitokeze kwa wingi kwa sababu wanaamini wataondoka na aibu, wataondoka wakiwa wanyonge zaidi kwa sababu watafungwa. Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba ambao wameingia unyonge?
Ya, mimi niwaambie mashabiki, hilo ni kweli. Kuna watu ambao tayari wanahofia, niende tena. Shabiki haupaswi kuwaza matokeo yatakuwaje ili ya kumotivate wewe kwenda uwanjani. Tatoa mifano kadhaa. Mechi yetu na Raja Casablanca ilikuwa haina umuhimu wowote. Raja ameshafuzu, Simba ameshafuzu. Tulikuwa tunakamilisha ratiba ya CAF, lakini uwanja ulijaa na mashabiki wakaimba mwanzo mwisho. Mechi ilikuwa haina chochote ile. Kwa shabiki wa Kitanzania angebaki zake nyumbani, ana haja gani ya kwenda kuangalia mechi ambayo tayari kila mtu ameshafuzu? Lakini mashabiki wa Raja walikuja uwanjani na wakashangilia mwanzo mwisho. Mechi ya Al Ahly na Al Hilal ilikuwa ni mechi ya do or die, atakayefungwa ametoka. Mashabiki wa Al Ahly walijaza uwanja wa Cairo International Stadium kwa ajili ya kwenda kuipa support timu yao. Shabiki wa Kitanzania angesema niende, nikifungwa, nikishinda kuqualify, nitoke na maumivu kutoka Cairo Stadium mpaka nyumbani kwangu, sijui wapi wapi, siwezi, nitaangalia kwenye TV. Tunapaswa mashabiki wa Simba kuondoka kwenye kufikiria matokeo yatakuwaje. Jukumu letu sisi ni kwenda tu uwanjani, yaani tufike tu uwanjani, kitakachotokea tutagawana hapo hapo baada ya matokeo. Lakini ukianza kutafsiri matokeo, nikifungwa ni uli mtano anicheke, nikifungwa kutoka nyumbani kwangu mpaka Vikindu mbali, siendi. Ukianza kutafsiri matokeo hautakuja uwanjani hata siku moja. Jukumu lako, jukumu letu wewe ni kwenda uwanjani. Twende tukapigania matokeo. Tukipata namshukuru Mwenyezi Mungu, tukikosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasonga mbele.
Kwa mechi hii kwenu hamtajipa pressure kubwa kwa sababu ya aina mpinzani mnacheza naye. Ahmed, kwa kumalizia, mara ya mwisho tunafanya interview hapa ilikuwa ni draw ya makundi ya klabu bingwa Afrika, ambapo ulivyoona amepangwa na Raja Casablanca ukaonyesha mpaka video ukasema ndo napataka hapa Mohamed wa tano. Experience imekuwaje? Unarudi tena pale, lakini mnarudi na kuna mashabiki wa design ile ile, lakini sasa hivi tunakuwa ni wa Wydad, sio wa Raja.
Kaka, mashabiki wa Wydad, mwambie Millard akupe nauli twende Morocco kaka. Unakwenda kuona kitu cha tofauti katika level ya ushangiliaji. Tuseme tu ya kwamba wa Morocco hasa wa Raja na Wydad wako mbali sana kwenye eneo la ushangiliaji, wako very organized. Of course, nimeanza mazungumzo na lile kundi la Ultra Raja, maana kuna Ultra Raja alafu kuna Ultra Winners. Ultra Winners ni hawa wa Wydad. Nimeanza mazungumzo nao wanipe mbinu ni namna gani wao wamefanikiwa kufikia kwenye ile level. Vitu ambavyo wanafanya unaona ni wako very organized. Na yani ile wale sio mashabiki, ile ni taasisi ya mashabiki. Ni watu ambao wamejipanga, wanafanya vitu kwa ubora wa hali ya juu sana, inavutia mno. Yes, kuna mmoja wao ndio hiyo Ultra Raja wanaitwa. Yaani huyo akija uwanjani hana pengine pa kukaa zaidi ya kwenye lile jukwaa lao. Sasa wenzetu wako mbali sana. Mimi nitamani sana kufika katika ule uwanja ili nikaangalie wenzetu wanafanyaje. Of course nimejifunza mengi sana, mengi sana, na tayari nimeshaanza kushare na wenzangu wa kwenye hamasa. Tutafika kwa muda mrefu ujao, lakini tutafika. Tunaendelea kupanda mizizi taratibu, kwa sababu hata hawa hawajaanza jana wala juzi, wameanza miaka mingi huko iliyopita. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwetu Simba haitokuwa mpya.
Kwa sababu tayari tumeshaona uwehu wa Raja Casablanca. Tumeshaona ni vitu gani wanafanya. Unapoingia uwanjani mpinzani wanakuzomea sana, unapowashambulia wanakuzomea sana kukuvuruga. Kwa hiyo tunaamini hata Wydad wana tabia hizo hizo ambazo wanazo Raja. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ambacho tunakwenda kukiona katika uwanja wa Mohamed wa Tano. Ni tofauti ya rangi tu, wale wanavaa kijani na nyeusi na hawa wanavaa nyekundu. Kwa hiyo tayari tumeshazoea, tumeshajua tunakwenda kukutana na kitu cha aina gani tutakapokwenda Casablanca.